Haya, asante sana. Mimi niliosimama hapa, jina langu naitwa Mohamed Kajole, ni kiongozi wa viongozi wa matawi yetu yote ya Zanzibar, nikiwa na viongozi wenzangu ambao kwa muda mfupi tu nitakutambulisheni, halafu tuliseme lile tulokusudia kulileta hapa. Kushotoni kwangu hapa, simama.
Mimi naitwa Shinuni Humudi Harasi, ni katibu mkuu wa matawi yote ya Simba Zanzibar.
Mmemsikia? Mmemsikia? Huyo ndo Shununi bwana. Asante sana. Nyuma yangu hapa atajitambulisha.
Mimi ni Hassan Juma, ni mshika afisa wa tawi la Amani Hatutetereki.
Mmemsikia? Zile hela yetu ndogo ndogo tulionayo, huyo ndo anaistiri. Na ndo maana yake imetufikisha hapa kwenu. Hiyo gari bila mafuta isingefika. Mmesikia? Asante sana. Nyuma yetu hapa
Simba. Naitwa Abdalla Muomba, lakini jina maarufu naitwa Mzalamu wa Simba. Ni rais wa uhamasishaji wa mashabiki.
mmewasikia hao? Tumekuleteni majembe juu ya majembe. Yaani nikibandika na bandua, nikibandika na bandua.
Simba. Naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mblati zote kwa wale wa Dar es Salaam. Wengi wamenizoea almaarufu kama mzee wa pasi milioni. Nipo Zanzibar. Tuko pamoja, Simba nguvu moja. Simba nyatiwi.
Nasikia mambo hayo? Mmefurahi, mmefurahi? Hata bado sijakuleteni kigogo niliokusudia kukuleteni hapa. Naangusha gusha pembeni pembeni tu hivi.
Simba. Simba. Mimi naitwa Ali Juma, ni mmoja wa viongozi wa tawi la Amani Hatutetereki mjini Zanzibar. Simba.
Asanteni. Mmesikia?
Salamu alaikum. Mimi naitwa Juma Abdallah, mwanachama Simba Sports Club na Kikwajuni Sports Club katika tawi la Zanzibar. Shukrani.
Haya, asanteni. Nafikiri itifaki itazingatiwa. Tuko katika safari nyingine, kwa hiyo tunaomba tufikie hapo na wengine mtajua baadaye. Ndugu zangu, ni lengo la kuja hapa ni kuja kufungua tawi. Tunakuja kufungua tawi na tawi hilo litafunguliwa na msemaji wetu wa kimataifa. Sio mchezaji, sio msemaji yule wa ndondo. Kuna msemaji wa ndondo ya mle kwa kule kwetu naita. Sasa huyu ni msemaji wa kimataifa. Tumefahamiana? Nani huyo? Nani huyo? Hamjui jina lake? Yes, very good, very good, very good. Kwa hivyo atakufungulieni tawi lenu muda mfupi, lakini kabla hajafunguliwa tawi, tunaomba atatoa nasaha fupi kwa ajili yenu kusikiliza. Ikiwa mna masuala mawili matatu mnaweza mkamuuliza yanahusiana na Simba, sio nje ya Simba. Tumefahamiana eh? Baadaye tutaendelea na safari nyingine ya huku Potoa, si ndio? Nungwi, ya Nungwi. Muda huu kidogo umetupita, kwa hivyo tunaomba tumkaribishe Bwana Ahmed Ally azungumze machache na baadaye mumpe fursa ya kukupandishieni bendera yenu ya tawi lenu, na baadaye mturuhusu tuendelee na safari nyingine. Kwa hivyo msemaji wetu wa kimataifa ndugu yetu Ahmed Ally, hapa panaitwa Boshowa. Karibu sana uzungumze na wananchi wa Boshowa, alafu wafanye kazi yao ambayo tumeikusudia hapa, na baadaye tuendelee na safari nyingine. Karibu Bwana Ahmed.
Assalamu alaikum. Mmepoa wanaboshoa? Au asubuhi bado? Mko salama lakini eh? Awali ya yote niwashukuru sana Boshowa kwa kunialika, lakini vile vile niwashukuru Wazanzibari kwa kutufikisha huku ambako tumefika. Lengo la ziara yangu ama ziara yetu ni kuja kuwatembelea watu wa Zanzibari, lakini vile vile kuja kuwasalimia na kuja kujuana. Timu imeweka kambi hapa Zanzibar kwa muda wa siku 6, tuko Unguja. Tumekuja kucheza mechi mbili za kirafiki. Tumecheza ya kwanza dhidi ya Malindi na kesho tunamaliza mechi ya pili dhidi ya Kipanga. Baada ya hapo timu itarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mashindano mengine. Kwa kufahamu umuhimu na thamani ya watu wa Zanzibari, tukasema wacha tuwapelekee timu yao safari hii, wakakae nayo, wafanye wanachoweza kufanya ili mambo yetu yawe mazuri tukirejea bara. Na ndio maana tukaamua kuileta. Lakini kwa kuwa timu haiwezi kuzunguka maeneo mbalimbali ya Zanzibar, basi wale wenye nafasi ambaye ni mimi nachukua jukumu hilo la kuzunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukutana na wanasimba, lakini vile vile kuwaambia wanasimba, kuwaambia Wazanzibari ya kwamba safari hii tunautaka ubingwa na ubingwa na ubingwa utapatikana kutoka kwenu, kwa maana ya dua zenu na sapoti yenu ndizo ambazo zitapelekea Simba kupata ubingwa ambao tumeupoteza msimu uliopita. Kila mmoja anafahamu ya kwamba timu ikifungwa, namna ambavyo mioyo yetu inaumia, tunasononeka na tunaishi katika mazingira magumu. Sasa hatutaki hilo litokee, na ndio maana tukasema wacha tuipeleke timu Zanzibar kwa Wazanzibari wenyewe wenye timu yao, wafanye mipango tupate ubingwa safari hii. Na sina mashaka na nyinyi mmekuwa mkiisaidia Simba kwa muda mrefu. Mafanikio mengi ya Simba yametokana na uwepo wa Zanzibari, nguvu ya Wazanzibari, na ndio maana safari hii tuko hapa. Tungeweza kuja hapa mwezi wa kwanza mwakani kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi, lakini tukasema tutakuwa tumechelewa sana. Wacha twende mwezi wa 9 tuwapelekee wenye timu yao, tufanye mipango mapema tukiwa tupo kwenye raundi ya 4, ili kila kitu kikae sawa sawa, na hatimaye tukiuanza mwendo wa kusaka ubingwa, tukiuanza mwendo wa michuano ya kimataifa, tuwe kwenye mwendo sahihi, tuwe kwenye mwendo mzuri. Na mimi naamini kabisa Wazanzibari wakiamua jambo lao, watu wa Nungwi wakiamua jambo lao, watu wa Boshoe wakiamua jambo lao, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba nimefurahi kuwa hapa asubuhi ya leo, lakini kubwa kabisa nimekuja hapa kujitambulisha kwenu, kujikabidhi kwenu, kuomba sapoti yenu, kuomba ulinzi wenu, kuomba dua zenu, ili binafsi nipate mafanikio kwenye kazi yangu, lakini kubwa kuliko yote timu yetu ipate mafanikio. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zangu kwa mwaliko huu. Asante shehe wangu kwa chai. Nashukuru chai ya maana, tumeshiba, na hata ambao hawajaalikwa wamekula, kwa hiyo wameenjoy. Lakini yote kwa sio wewe, sijakutaja. Japo umekula na hujaalikwa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba msimu ndo kwanza umeanza. Tupo raundi ya 4 kwenye ligi kuu ya NBC na tupo hatua ya kwanza ya michuano ya kimataifa. Ngoma ni ngumu, wenyewe mnafahamu, upinzani umezidi kuwa mgumu kuanzia ndani mpaka nje, na hatutaweza kutoboa peke yetu pasina kushirikiana wanasimba. Kila mwenye mchango wake mwanasimba autoe kuhakikisha kwamba Simba inapiga hatua moja kwenda mbele. Usidharau silaha yako uliyokuwa nayo, usidharau mchango wako uliokuwa nao. Ili mradi ni mchango wa kusaidia Simba, basi tupe tu, ili mradi tuiwezeshe Simba iweze kusonga mbele. Kwa hiyo mwenye chochote ambacho anaamini kwamba nikisema hiki, nikifanya hiki, Simba itafanya vizuri, viongozi wapo hapa wa kitaifa, Wasiliana nao uone ni kwa namna gani mchango wako, maoni yako, mawazo yako yanatufikia tuliokuwa juu, na sisi kwa uwezo wa Allah tutayafanyia kazi ili mradi tuweze kupata mafanikio. Mafanikio ya Simba ni mafanikio ya kila mmoja. Kama ilivyo kufeli kwa Simba ni kufeli kwa kila mmoja. Usikae pembeni ukasema kwamba mimi nasubiri matokeo tu ndo niwe Simba. Hata ikifungwa Simba, manake umefungwa na wewe. Unafahamu ni adha gani utaipata mtaani, ni mateso gani utapata mtaani. Sasa kuepuka hayo mateso, tufanye kila kitu kiwezekanacho mapema ili tuweze kupata matokeo mazuri, tuweze kuchukua ubingwa, tuweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ili furaha na faraja ya kila mwana Simba iweze kurejea na iweze kutengamaa. Nyie mnafahamu ni kwa namna gani kwenye jamii ambayo tunaishi watu huwa wanateseka Simba ikifanya vibaya. Nyie mnafahamu ni kwa namna gani watu wameumia Simba kukosa ubingwa msimu uliopita. Nanyi mnafahamu ni kwa namna gani watu wameumia Simba kufungwa kwenye ngao ya hisani. Sasa si vema sana kuendelea kuishi kwenye ulimwengu wa mateso. Tuhame huko, tusaidiane kwa pamoja kuona ni kwa namna gani tunaisaidia Simba ili iweze kupata mafanikio. Simba peke yake haiwezi kuishi, haiwezi kuwepo, haiwezi kupambana pasina watu, na watu ndio nyie. Kwa hiyo kila mmoja mwenye silaha yake, kila mmoja mwenye dua yake, kila mmoja mwenye mchango wake ajitokeze, autoe, tuone ni kwa namna gani Simba inasonga mbele. Na sisi viongozi, kwa kutambua thamani, umuhimu na ukubwa wa kila shabiki, kila mwanachama, na ndio maana tunapita kila eneo aliko mwana Simba, haijalishi ni kijijini, haijalishi ni porini, ili mradi panafikika, tunafika kwenda kuomba msaada wa wanasimba ili tuweze kufanya vizuri. Niwahakikishie tu, Mohamed Dewji peke yake hata angekuwa na hela za kumiliki dunia nzima, lakini bila sapoti ya wanasimba kutoka maeneo mbalimbali hawezi kuifikisha Simba pale ambapo inahitaji kwenda. Barbara Gonzalez hata awe na ubora mkubwa kiasi gani, lakini bila sapoti ya wanasimba hawezi kuifanya Simba iweze kutimiza malengo yake. Vivyo hivyo kwa Salim Abdallah Try Again, hata awe na ubora mkubwa kiasi gani wa kuwa mwenyekiti, pasina sapoti ya wanasimba hawezi kufikia malengo. Kwa hiyo wanasimba ndio nyinyi, usidharau mchango wako, usichukulie poa umuhimu wako, una umuhimu mkubwa kwenye kuisaidia Simba iweze kusonga mbele. Nami niishie hapo, niseme tu ya kwamba tunahitaji sana mchango wenu, na ndiyo maana hatulali, tunapita kila eneo kuhakikisha kwamba tunaomba msaada, tunaomba mwongozo, tunaomba sapoti yenu ili mradi tuweze kutimiza malengo yetu. Baada ya kusema hayo, niseme tena ya kwamba asanteni sana kwa ukaribisho wenu, asanteni sana kwa dua zenu. Mwenyezi Mungu azipokee dua zetu na kwa mapenzi yake atujalie safari hii tuweze kuchukua ubingwa, lakini vile vile tuweze kurejea kwenye nafasi nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Baada ya kusema hayo, nitoe kidogo maendeleo ya timu yenu baada ya kuachana na kocha ambaye tulimalizana naye kwa maana ya kocha Zoran Maki, na kwa kuwa muda ulikuwa ni mfupi na mashindano yameshashika kasi, ikatulazimu kumchukua kocha Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa klabu ya Simba. Baada ya kumkabidhi timu Juma Mgunda, mchakato wa kuendelea kutafuta kocha mkuu unaendelea, lakini kwa sasa mikoba yote ya Simba Sports Club iko chini ya Juma Mgunda akisaidiana na Selemani Matola. Kwa hiyo ni waombe wanaboshoa, tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe ujasiri na ampe maarifa kocha Juma Mgunda aweze kuiongoza vema timu yetu kwenye kipindi hiki ambacho iko na timu. Na ikiwabariki viongozi, basi mambo yakawa sawa sawa, na najua inawezekana jahazi moja kwa moja akakabidhiwa Juma Mgunda, maisha akaendelea. Lakini kwa sasa mchakato wa kuendelea kutafuta kocha unaendelea, na dhamira yetu ni kuona ya kwamba tunapata kocha aliyekuwa sahihi, kocha aliyekuwa bora, kocha kweli ambaye akija ataiwezesha Simba na kuisaidia Simba kutimiza malengo yake. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba tunaendelea kutafuta kocha. Mchakato unaonekana kuchukua muda mrefu kwa sababu Tunahitaji kufanya jambo lililokuwa sahihi, hatuhitaji kukosea tena. Nahitaji kupata kocha ambaye tukimkabidhi timu ataifanya timu kuwa moja, ataifanya timu kuwa bora. Nyote mnakumbuka Simba ya miaka 4 iliyopita ubora wake, ilikuwa inacheza mpira mzuri na kushinda mabao mengi. Kwa siku za hivi karibuni Simba hiyo bado haijafikia, imekuwa ya wasiwasi wasiwasi. Kwa hiyo lazima tupate mtu ambaye tukimkabidhi timu ataifanya Simba yetu ambayo wana Simba wote tumezoea, na ataifanya Simba iwe bora na iwe tishio. Simba sio tunahitaji kushinda, tunahitaji kushinda na mpira mzuri. Kwa hiyo lazima tupate kocha ambaye tunaamini ataifanya Simba kurejea katika makali yake, na ndio maana mnaona mchakato umechelewa kidogo, lakini vile vile hatuna pressure hivi sasa ya kutafuta kocha kwa sababu timu iko mikono salama ya Juma Mgunda, na ndio maana tumerelax, tunamwangalia kocha mmoja mmoja, tukijiridhisha tutamkabidhi timu na maisha yaendelee. Lakini vile vile kuhusiana na wachezaji, tumekuja huku na kikosi kamili isipokuwa wachezaji 6 tu ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wachezaji 4 wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Clatous Chama yuko Zambia, Henock Inonga Baka yuko na timu ya taifa ya Kongo. Walosalia wote tumekuja nao hapa isipokuwa mwingine Mohamed Ouattara ambaye yeye kidogo amerejea nyumbani kwao, ana shida zake za kifamilia, pamoja na Shomari Kapombe alikuwa ni majeraha. Lakini wote ambao wamesalia tuko nao hapa Zambia, na kesho inshallah watakuwa sehemu ya mchezo dhidi ya Kipanga Football Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme tena asanteni sana kwa ukarimu wenu, asanteni sana kwa mapokezi yenu. Mwenyezi Mungu awabariki na wapenda sana.
Haya, makofi kwa Ahmed Ally. Simba. Haya, Simba ni kubwa sana Tanzania. Kuna vijana wanatoka Dar es Salaam wamefika Zanzibar kuja kutusapoti, na hususa waliposikia tunaelekea Boshowa. Kwa hivyo nawapa dakika mbili mbili tu kutoa salamu za Dar es Salaam zikufikieni nyinyi.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa salama na kutupa nguvu ya kufika hapa. Lakini sio ufikaji wetu sio bure tu, kuna watu ambao tumefika wanatufariji kama hivi kututembeza, lakini kuna watu pia wametufanya bwana, mnatakiwa kufikia hapa kwa support yetu tunayoitoa. Naamini ule mchango wetu umewafanya wao kutupa hayo majukumu ya kufikia kwao na kuweza kutuhudumia. Awali ya yote, kama tunavyojua Simba ni timu kubwa, Simba inahitaji vitu. Tumepungukiwa na vile vitu ambavyo vilivyopita, lakini sasa hivi tunavisaka. Tumekuwa na mapitio magumu hapa katikati, lakini wana Simba msife moyo. Haya mambo yatarudi kwenye ubora wake. Naamini nyewe wenyewe mnajua mambo yatakwenda sawa. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wa kimataifa ambao wako vizuri kabisa, lakini kuna baadhi ya wana Simba wanaweka matabaka. Mimi nasema hili tuliache, kwa sababu mnapandikizwa. Kuna watu wa Yanga wanajaribu kukuingizani kwenye mtego, mnaingia. Simba kila mchezaji mzuri, hata wale wanaokaa wanamsimanga mzungu, mzungu mmemuona nyewe wenyewe Wazanzibari. Najua wengi wamekaa wamesema goli moja dogo kwa Malindi, lakini kabla haikuwa Simba hajamfunga goli moja Malindi, wakati ligi inataka kuanza, alicheza na jamaa zetu Chamazi, walitoka 2-2 wakiwa fulu mkoko. Simba si kuna wachezaji wako huko kwingine kwingine, wao walikuwa fulu mkoko 2-2 na wakiwa nyumbani, sio Zanzibar, nyumbani. Kwa hiyo watu wasibezebeze, walitaka tumfunge 5. Najua wamezoea kwamba Simba wakicheza na mtu kidogo ajabu ajabu anachezea nyingi. Sasa wakakaa zile nyingi hawajaziona. Kwa hiyo wana Simba tusijali, Simba nguvu moja, mambo haya yatakuja hivi karibuni. Asanteni sana.
Simba, Simba, Simba. Nawashukuru sana wana Zanzibar, mmetupokea vizuri tukiwa na mkubwa wetu Kajole, Mohamed Kajole ametupokea vizuri na wenzake wote. Kwa kweli tunashukuru sana, tumepata faraja. Mimi tangu nimezaliwa ndo kwa mara ya kwanza nafika maeneo ya huko, kwa kweli nimefarijika sana.
Nimekuja kujikuta huku ndo kuna Simba wengi tofauti hata nilivyokuwa nategemea mimi. Nilikuwa najua kule kule mjini Zanzibar tu basi. Kwa hiyo tu sana sana mimi nachoambia wana Simba wenzangu, sana sana cha muhimu sana ni dua. Dua tuiombee timu yetu, tuna timu moja kubwa sana. Kama mnavyoona inacheza mpira mzuri, unapiga mipasi mingi, milioni 5, milioni 6, vitu vya kawaida. Ukija ukiangalia kama juzi watu walikuwa wanachukulia masaya masaya, hatukupiga, tumepiga tu pila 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 pweza. Pila kawaida tu, hatukutaka kutumia nguvu kubwa sana kwa sababu tumekuja kama kuileta timu yetu kwenu nyie angalau ipate dua na sala. Kwa hiyo nawapenda sana Wazanzibari, ndio mara nyingi sana huwa naiongelea sana Zanzibar. Dua ndo kila kitu, bila dua hatutofika mbali. Kwa hiyo nachoomba dua ndo kila kitu, msichoke katika dua. Inshallah sisi tutafika mbali, tupo pamoja, msiwe na wasiwasi na yote. Mimi nasikia raha nikiona kama hivi, pasi zinaongezeka milioni 9, milioni 10. Na enjoy. Simba nyatili, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Haya jamaa poshoa bwana, muda mdogo sana. Mungefurahi sana. Lakini kwa kumalizia, nampa katibu wangu naye atoe salamu za matawi ya mjini zikufikie na nyinyi, baadaye tuendelee na shughuli nyingine.
Sauti za kike kidogo. Simba. Afadhali kidogo. Awali ya yote hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia hapa kufika salama. Viongozi wetu, mheshimiwa msemaji wetu, mwenyekiti Bwana Kajole na wageni wote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tukupongezeni kwa kuja uje wenu, kwa sababu pia tulikuwa tuna wasiwasi leo kweli Bwana Ahmed Ally atakuja. Tulikuwa tushaingia wasiwasi, lakini kwa bahati nzuri kaja na tunamshukuru amekuja salama, na mkiondoka basi muondoke salama. Lakini kwa kujitambulisha kwanza, maanake wengine wananijua kwamba kwa jina la Haji Machaza, au wakati mwingine kule shughuli nyingine natumia jina la Haji bin Machaza, lakini subutu kujitambulisha kwamba mimi ndo mwenyekiti wa tawi la Hatupimiki. Manake mwenyekiti wa tawi la Hatupimiki, na ile Hatupimiki limeanza kuzinduliwa leo kwa sababu ya furaha ya ugeni wetu wa kufika hapa. Kwa hiyo tumeamua tutoe jina letu mbele yake na mbele ya viongozi wetu kwamba kuanzia leo tawi letu la jina letu ni Hatupimiki. Kwa maana ile Hatupimiki muda hakuna, lakini litakuwa lina maana nyingi, kwa maana mapenzi ya mtu hayapimiki. Sitolichambua kwa sababu muda mchache. Lakini pia awali ya yote niwashukuru zaidi wanatawi la Hatupimiki kwa kujitokeza kwa wingi, na nikwambie tu wageni wetu wa rasmi hawa, unaona hapa hata nusu bado. Hata nusu bado hawa, kwa sababu wengine taarifa walichelewa kupata taarifa, kwa hiyo wengine wako katika majukumu mengine. Lakini sasa ya hii taarifa wangeipata basi hapa we mwenyewe ungeona joto hapa. Ingebidi tufunge mafeni hapa. Kulingana na ratiba sitaongea sana. Awali ya yote nikukaribisheni tena, lakini utatuzindulia bendera yetu, lakini pia kama tulivyosema kuna kijeneo chetu ambacho wenyewe tayari tumekitenga. Walijitolea wana Simba wenzetu, kwa sababu Simba siku zote ina nguvu na Simba siku zote ndio wanaanzisha, wengine wanafuata. Kwa hiyo tumeamua na sisi huku maeneo ya kwetu, sheria hizi zetu, sisi ndio wa mwanzo na tunataka kuanzisha. Siku zote Simba ni nguvu moja, tunataka tuonyeshe kwa vitendo, sio kwa maneno matupu. Kwa hiyo tutakuomba ukatukagulie kijiwanja chetu pale ambacho tuna malengo ya kujenga tawi, ili utakapokuja siku nyingine utakuja kulala hapa hapa, utakula pesa kuanzia asubuhi, mchana, jioni na usiku mpaka asubuhi. Nimalize kwa sababu mwenyekiti mimi huwaga simalizi kuzungumza, lakini nimalizie tu kwamba tawi letu tayari tumeshaanza wenyewe kujiwezesha. Tayari tumeshaanza kununua baadhi ya vifaa, tayari tumeshapata roli mbili za mawe. Kwa hiyo hizi ni nguvu za wana Simba wenyewe binafsi. Kwa hiyo tutakuomba mgeni tufikishie taarifa zetu kwa viongozi wetu zaidi huko juu kwa juu kwamba huko kuna tawi la Hatupimiki pia wanahitaji nguvu kama ilivyo jina letu nguvu moja. Kwa hiyo tunahitaji tuwezeshwe vifaa. Kwa sababu sasa hivi wenzetu bado wanatucheka, nyinyi mtaweza wapi? Naambia tutaweza. Tumeshaanza kuweza sisi. Tumeshaanza kuleta msemaji wa kimataifa sisi. Kwa hiyo tayari tumeshaweza. Sitomaliza, lakini nimalizie tu kwamba karibuni sana. Tutakuwa pamoja nanyi kutoka hapa hadi tunakoelekea baada ya kuzindua tawi. Asante.
Haya, asanteni. Sasa hivi tunaelekea katika hiyo eneo alafu tupandishe bendera. Asanteni.
Kwa sasa usajili umeshafungwa, kila mchezaji yupo kwenye timu yake.
Na Cesar Manzoki yupo kwenye timu yake mpya sasa hivi yuko nchini China. Kwa hiyo kwa sasa hatuzungumziana masuala ya usajili, tuliokuwa nao ndo tuliokuwa nao, hatuko nao ndo ambao hatuko nao. Desemba dirisha kubwa la usajili litafunguliwa. Mwalimu atatuambia ni wapi panahitaji maboresho zaidi, na sisi kama Simba tutaingia sokoni kuangalia nani tumuongeze kwenye eneo gani ili tufanye maboresho. Asante.
Kama vile ambavyo awali tulikujuza, tumepatana na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, na anatembelea maeneo mbalimbali hapa Unguja Zanzibar kuweza kuzungumza na mashabiki lakini pia wanachama wa Simba Sports Club. Na hapa ni Boshowa Tazari Kilimani, ambapo amekuja kupandisha bendera ya tawi la Hatupimiki wana Simba Sports Club kama ambavyo uliweza kushuhudia, na safari inaendelea. Moja kwa moja tunaelekea kwenye tawi lingine ambalo leo atakwenda kutembelea meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally wa Simba Sports Club. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo, na sasa hivi tumeweka kambi Unguja Zanzibar. Kuna hii ni kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki, Simba Sports Club dhidi ya Malindi Sports Club. Tayari walishacheza huo mchezo na wakashinda kwa goli 1-0, lakini mchezo mwingine ni kesho tarehe 28 mwezi huu wa 9 2022, Simba Sports Club watakwenda kucheza na Kipanga Football Club. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bone. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.